Sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wanao tunakuimbia, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wanao tunakuinua, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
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 Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Oh, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza yote, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Najua Yesu unaweza, najua tena wewe unaweza, hata kama itachukua muda, najua Baba unaweza.
Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Oh, najua Bwana unaweza, najua tena unaweza yote, hata kama itachukua muda, ninachojua unaweza.
Oh, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Najua kweli unaweza, najua Baba unaweza yote, hata kama itachukua muda, najua kweli unaweza.
Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Oh, Yesu.
Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea tena mbele zako katika mlima huu wa Sakina Bwana.
Tumesogea tena mbele zako majira na saa hii Bwana. Tazama ni wakati mwingine, mfalme wa amani,
Ninaamini unaweza, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza, kwa kuwa ni Mungu uliye mtawala.
kwa ajili ya kukaa katika uwepo wako Bwana, kwenda kukusikiliza wewe unapokwenda kusema nasi na kupitia kinywa cha kuhani wako, mfalme wa amani.
Umetawala enzi umetawala mbingu, umetawala ardhi, umetawala kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Baba, tuko tayari mbele zako Baba, watoto wako, ukatuwezeshe mfalme wa amani, ukatufundishe mwenyewe Bwana.
Ni kwa sababu unaweza Bwana.
Baba, achilia kinywa cha kuhani wako, nabii wako Bwana, ukaseme nasi mfalme wa amani, ukapate kuachilia neno lako mfalme wa amani.
Umetawala anga la Arusha, umetawala Tanzania Bwana. Kila mahali wewe upo ni kwa sababu unaweza Bwana.
Baba, tunasema ni asante, tunakualika Bwana, tunakuja kwenye mlima wa Sakina Bwana, kuja kutafuta uwepo wako, kutafuta nguvu zako na majira na saa hii Bwana, tumeweka katika uwepo wako Bwana.
Kila mahali tunakuita Bwana, walioko kaskazini wanakuita, nawe unawasikia Bwana. Walioko kusini, walioko mashariki, walioko magharibi, Baba wanapokuita wewe husikia Bwana.
Baba, ukatuhudumie mwenyewe Baba, ukatuhudumie mwenyewe, ukatufundishe mwenyewe Bwana. Baba, si kwa uweza wetu wala nguvu zetu, bali ni kwa neema yako na kibali chako.
Ndio maana sema unaweza, unaweza Bwana, unaweza
Bwana, kina cha
Katikati yetu. Ndio maana tunakuita
Kaachilie kibali tena katika maombi haya
kutuzunguka, hakuna cha
Jehova, ndio maana
Bwana, kwa damu
kueleza
tunakuita Adonai.
yako Yesu Kristo Nazareti,
isipokuwa mioyo yetu
Karibu useme nasi jioni ya
ututawale Bwana,
tayari,
leo katika
tawala mahali hapa
mioyo yetu
mlima huu
sahihi Bwana,
inaijaza sifa,
Bwana.
tawala na nguvu
Karibu
mioyo yetu
zako,
Mungu wa Isaka,
inakuabudu,
tawala na uweza wako Bwana.
karibu Mungu wa Yakobo.
mioyo yetu inakushangilia, usiku wa leo
Tunakualika mfalme wa amani,
Ni majira mengine
na jioni ya
tunakualika majira
Bwana
leo na muda huu
sahihi Bwana,
tunapoenda
Bwana,
ukaseme nasi
kumwalika
naalika ule
Bwana,
mtumishi wako
malaika
ukaseme nasi mfalme wa amani,
Bwana.
nakwenda
Baba, sema nasi,
nasi tuko
kualika mtumishi
sema na
tayari Bwana,
wako Bwana.
watu uliowakusudia Bwana,
tuko tayari mfalme wa amani,
Tunaomba useme na sisi Bwana, tunaomba
kupitia ile neema
katika jina lako Yesu
utufunue
ulioachilia ndani ya
Kristo Nazareti aliye,
yetu, tunaomba
mtumishi wako,
tunahitaji
useme na
kupitia ile neema
nguvu zako za kimbingu, tunahitaji
makusudi yetu Bwana,
uliachilia ndani ya nabii
nguvu zako
useme juu ya
wako.
Bwana.
mtumishi
Baba,
Baba, sema nasi,
wako, mpake
achilia neno lako juu yetu Bwana,
sema na wote ambao
mafuta, achia
achilia neno lako juu yetu mfalme
wanatutazama Bwana.
neema,
wa amani, kwa damu yako
Baba, waguse,
wanatutazama
Yesu Kristo
Baba,
Baba, pia
Nazareti. Baba, uzidi
wafungue kila
wavushe Baba,
kutubariki na
anayekuhitaji.
wavushe Baba,
Bwana,
Baba, kutana
wainue
uzidi kutuinua mfalme wa amani, tuko mbele
naye kila anayekuhitaji Baba,
wanaotutazama Bwana, wanatulia,
zako Bwana,
jina la Yesu
achia
kutumikia mfalme wa amani,
Kristo
neema, achia kibali
ukaseme nasi majira ya Bwana,
wa Nazareti aliye hai.
katikati yao, katika jina la Yesu.
katika jina lako Yesu Kristo Nazareti,
Baba, asante, asante Mungu
Asante Bwana, maana tumealika
tunakualika na nguvu na uwepo wako
wa Isaka,
mbingu utukufu wako,
Bwana. Sema nasi Baba,
asante Mungu wa Israeli.
tunakualika Bwana,
nasi tuko tayari mfalme wa
Tunakualika Mungu Baba,
tunaalika ule uweza,
amani, kwa damu yako Yesu Kristo
tunakualika Mungu Mwana,
tunaalika ile nguvu, tunaalika
wa Nazareti aliye hai. Asante
tunakualika Mungu Roho
moto,
Bwana wa majeshi,
Mtakatifu.
tunaalika uweza,
Karibu utawale mahali
asante mfalme wa mbingu, asante
tunaalika
hapa na nguvu zako.
kwa kibali chako
Karibu utawale
mafuta yako mahali
katika jina lako Yesu Kristo
mahali hapa na uwepo wako,
hapa kwa ajili ya mtumishi wako
Nazareti aliye hai.
katika
anakwenda
Tutakwenda
jina la Yesu Kristo
kusimama. Bwana,
tunakwenda kumweka
wa
mtumie kama
mtumishi wako kuhani wako na
Nazareti aliye hai.
chombo, asisimame
nabii wako mbele zako Bwana,
Asante Yesu, asante
kama yeye Bwana,
akasimame Bwana,
Yesu,
mtumie wewe kama utakavyo
waachilie nguvu zako juu
asante Yesu,
kwa ajili ya utukufu
yake Bwana, mimina
asante Roho
wako
mafuta
Mtakatifu.
katika jina la Yesu.
mabichi juu yake ya Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Basi unaweza ukamshangilia Bwana Yesu wakati tunaenda kumkaribisha nabii wa Bwana kutoka Arusha.
Asante Bwana.
Karibu mtumishi wa Mungu, unaweza ukaongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya!
Wow.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda kumshukuru tena Mungu katika majira haya.
Amina.
Najua kwamba somo letu hili la malaika limekuwa na vita sana, lakini ninambariki Mungu, bado sisi tuna akili kuliko shetani.
Amen.
Amen.
Na jioni hii ya leo tena Mungu ametupa tena kibali cha kuweza kuingia tena YouTube kwa njia ya recorded video, lakini tunataka tena tukuletee lile somo ambalo watu wengi wametamani kuona picha vile ambavyo tuko mlimani, lakini walikuwa wanashindwa kututazama kulingana na network ilivyokuwa mbaya.
Amen.
Lakini sasa tumeamua kurekodi kwa njia hii ili tuitume YouTube ili uweze kufurahia na kuenjoy kile ambacho Bwana ametupatia katika mlima huu. Bwana ametupatia somo ambalo linahusiana na malaika. Malaika hawa ukiwatumia wataweza kuleta maisha yako. Na mimi nataka nikwambie kwamba watumia malaika hawa kuwapiga maadui zako ili waachilie hatima yako.
Amen.
Kuna makundi aina ya 18 ya malaika. Hawa malaika ukiwatumia watakufikisha kwenye njia yako salama, watakufikisha kwenye hatima yako. Hawa malaika wapo special kwa ajili yako. Kwa hiyo jioni ya leo sitaki kupoteza sana muda, lakini nataka tuende moja kwa moja kuangalia somo hili katika kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, ili uweze kujifunza kwanza malaika ujue ni watu gani, ni wanadamu au ni roho. Kwa malaika hawa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, tunaona kabisa Biblia, neno la Mungu linasema pale, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Malaika hawa ni roho wale watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Kwa hiyo kama wewe umeokoka na kama wewe unampenda Bwana, kuhudumiwa na malaika wako, kuhudumiwa na malaika ni haki yako wewe.
Amen.
Kuongozwa na malaika ni haki yako wewe.
Amen.
Wale malaika ni watumishi ambao wameagizwa na Mungu kuja kututumikia sisi.
Amen.
Alafu sisi tuliookoka tumeumbwa kuwatumikia wale wengine ambao bado wale wengine ambao wako ndani ya kanisa na wale ambao bado hawajaokoka. Mungu ametuita ili tuhubiri habari njema kama watumwa, ili na wenyewe pia wamjue Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo leo nakupatia somo hili. Nimewahi kusema kwamba ama nimezungumza kipindi ambacho kimepita kwamba tuna malaika wa aina mbili. Kuna malaika waliowahi kuasi toka mbinguni na sasa duniani wanaitwa ni mapepo au majini. Lakini hao malaika mara nyingi wanatumika na ufalme wa giza. Lakini tunao malaika ambao wa aina ya pili ambao ni malaika wa nuru, ambao sasa ni hao malaika ambao Mungu anawaagiza waje kwetu ili kutuhudumia, ili kutuongoza. Kwa leo mimi nitazungumzia malaika kundi la pili ambao Ni malaika wa nuru.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ninaamini unaanza kunielewa na hapo ulipo. Wewe unayenitazama YouTube unaweza ukachukua notebook yako kama nafasi na ruhusu ukaweza kuandika na itakusaidia. Alafu mara baada ya hapo hivi utajifunza kuomba namna ya kuagiza malaika popote pale ulipo ili waweze kukusaidia kufika kwenye hatima yako. Siku zote usitembee mwenyewe, tembea na malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa nimeandika somo langu kama malaika wafanyao kazi na mwanadamu. Tutaenda kuangalia moja kwa moja kundi la kwanza linalosema malaika wa kukulinda katika njia zako. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 pale ule mstari wa 11 tutaangalia pale neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu pale linazungumza kwamba kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia yako. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la malaika kuilinda njia yako. Malaika, kundi la kwanza ni wale malaika wa kulinda njia yako. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu anapoamka asubuhi, mwingine ataelekea kwenye biashara zake, mwingine mahali alipoajiriwa, mwingine kwenye kibarua chake. Zote hizo ni njia. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu amempa neema. Kuna mwingine anaamka asubuhi anaingia mlimani kuomba kama sisi tulivyokuja. Hii pia nao ni njia, na kila mmoja ana namna ambavyo huwa anajipanga. Biblia inasema ule mstari wa 12 anasema hivi, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Tamani kuongozwa na huyu Mungu. Tamani kuongozwa na hili kundi la malaika ambalo linasema malaika wa kukulinda katika njia yako. Malaika hawa ni wa muhimu sana. Kwa nini? Wanapokuwa na wewe, maana yake watakuongoza kwenye njia yako, watakubeba salama, watakulinda na kukufikisha salama. Kwa hiyo usipende kwenda mwenyewe. Ukienda mwenyewe ndio pale unafika mahali unapata ajali, unafika mahali unajikwaa, unaumia, unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya mitego. Adui ameweka mitego mingi. Adui anapanga mipango mingi sana juu ya mwanadamu. Na kazi ya adui huwa hapendi kuona mtu anabarikiwa, hapendi kuona mtu anafanikiwa, hapendi kuona mtu ana afya,
Amen.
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 hapendi kuona mtu ana kibali hata ofisini kwake. Kwa hiyo malaika hawa wakiwa na wewe watakusaidia kwenda katika usalama, maana yake watakuwa ni security yako, watakuwa ni walinzi wako,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
watakuwa ni malaika ambao wametumwa kwa ajili ya kukulinda. Bwana
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ule mstari wa 13 anasema hivi, utawakanyaga simba na nyoka. Oh, kumbe ukiwa na malaika unakuwa na uwezo wa kukanyaga simba na nyoka.
Nanyoka.
Tena sio simba tu, na mwana simba. Nilikwambia kwenye vipindi vilivyopita kwamba hivi simba ni ufalme na mwana simba ni wale maajenti, ni wale mawakala wake. Simba ni ufalme. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, maandiko yanasema hatimaye uzidi kuwa hodari, uzidi kuwa hodari katika Bwana, katika nguvu zake.
Hodari.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama, ni juu ya falme pepo.
Na nyama.
Anasema hivi ni juu ya falme, wakuu wa giza, pepo wabaya na nini kingine, na mamlaka. Kwa hiyo unapokuwepo na malaika hawa, maana yake watakupa uwezo wa kukanyaga falme za kuzimu. Utakuwa na uwezo wa kukanyaga nyoka za ambazo tafasiri yake nyoka ni uchawi, nyoka ni uadui.
Amen.
Maana yake hata maneno ya uadui yakiwa mengi, wewe utakuwa na uwezo wa kuyavuka katika jina la Yesu.
Amen.
Ukayavuke jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Popote ulipo, kama ni kazini kwako, kama ni ofisini kwako, natamka ukayavuke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Popote kazini, kwenye biashara yako, iwe umejiajiri au umeajiriwa, hakuna adui atakuweza ukiwa na jeshi la malaika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo unaposikia raha. Watakutega mitego usiku, watakutega asubuhi, lakini hawatakuweza. Kwa nini? Bwana anasema kwenye Zaburi ya 78 pale. Zaburi ya 78 pale. Malaika hawa wanashirikiana na malaika wa kundi hili linaloitwa kundi la malaika wabaya. Yaani wenyewe wako maalum kwa ajili ya watu wabaya wanaokuwazia mabaya. Hawa malaika wa kundi la kundi ambalo ni la malaika wabaya.
Amen. Amen.
78 pale mstari wa 49 tutaangalia pale pia kitu kimoja pale nikufundishe. Malaika hawa wote wanafanyaga kazi na hawa. Kwa hiyo yeyote anayetega mitego, malaika hawa wa ubaya na wenyewe huwa wanakaa attention kwa ajili ya kumlinda mtu wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
49 pale, angalia anasema hivi, akawapelekea ukali wa hasira yake. Mungu anapoona mtoto wake anateseka, anapoona mtoto wake anawindwa na adui, Mungu hupeleka hasira ya ukali wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la pili pia anasema hivi, ghadhabu na uchungu na taabu. Mungu awapelekee maadui zako ghadhabu, uchungu na taabu vikae kwao.
Amen.
Kama wanapokuwazia mabaya, Mungu ageuze yawe juu yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena yawe juu na uzao wao kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema hivi, uchungu, ghadhabu na taabu viwe juu ya uzao wao yeyote anayekuwazia mabaya kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini pia Mungu anasema hivi, haishii hapo, anawapeleka kundi la malaika waletao mabaya. Sema malaika waletao mabaya.
Malaika waletao mabaya.
Kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ninawaagiza hao malaika wapeleke mabaya juu ya yote anayekuwazia mabaya kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu amekupa dhamana ya kutunzwa na malaika. Kwa hiyo tembea kifua mbele, jivune, ringa, kwa sababu unao ulinzi wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Hebu tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza sana pale tunapoitwa wana wa Mungu, vile ambavyo tunathaminishwa na mbele za Bwana, tunalindwa na malaika. Natabiri kwako ukalindwe nyumbani kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukalindwe kazini kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukalindwe njiani, safarini kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Biashara yako ikalindwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utabeba mimba, utazaa salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utazaa kama mwanamke wa Kiebrania kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Malaika wakiwa mbele yako hakuna tasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Natamka jioni ya leo, yeyote anayeomba kazi, malaika atangulie mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili tunaangalia ni malaika wa kufanikisha njia yako. Unaweza ukapanga mipango. Kuna watu wengi wana mipango, wana maono, lakini kwa nini hawafiki? Kwa sababu hawajaijua siri ya kutumia malaika wenye kuifanikisha nini, wenye kukulinda katika malaika wa kufanikisha njia yako. Unaweza kupanga mipango ya kuwa na mtaji mkubwa, ukapanga mipango ya kuwa na hardware, ya kupanga mipango kuwa na showroom. Hivi showroom ni nini ile ya kuonyesha magari eh? Yani inaitwaje kwa neno nyingine? Yani Mungu tu anisaidie nikumbuka, lakini nakumbuka kwamba kama vile showroom. Unaweza kupanga mipango mingi, inaitwa yadi. Unapanga kuwa na yadi, lakini ghafla unashangaa tu mipango unaanza unaisha katikati. Ni kwa sababu kujua siri ya kualika malaika wa kundi la kufanikisha njia yako. Siku zote unapoomba, unapokuwa na maono, unapotaka kufungua huduma, agiza malaika wakae mbele yako wenye kufanikisha njia yako. Sio unaanza mwanzo wa njia alafu katikati unaishia katikati. Anza mwanzo wa njia, fika mpaka mwisho wa njia yako.
Amen.
Ukiwa na malaika lazima utafika.
Amen.
Kama una maono ya kufuga kuku, fuga, utafika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wale kuku wa kwanza wanaokufa mpaka wa pili mpaka 50, usiogope, anza tena. Mungu atakupeleka, Mungu atakuongoza kwa jeshi la malaika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yamkini una mradi wowote ambao umetamani Mungu akuwezeshe, Mungu akufanikishe. Sikiliza, wakati mwingine umetamani hata kumpigia mchungaji fulani au nabii fulani kwamba anazo nguvu. Sikiliza, leo mimi niko hapa kukufundisha si uwe tegemezi, bali uweze kujitegemea peke yako.
Amen.
Ukiwajua haya makundi ya malaika, utaweza kusimama kwa ujasiri, utaweza kusimama kwa imani, utaweza kusimama huku ukijiamini, utaweza kusimama na malaika, na malaika watakupeleka viwango vingine kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo pale sura ya 24 mstari wa 40 tutaangalia pale mtumishi wa Mungu anaitwa Abrahamu. Ibrahimu wakati anataka kumwozesha mwanae kijana wake aliyeitwa Isaka. Ibrahimu huyu alikuwa na mtumwa wake ambaye alikuwa ni mkuu katika nyumba yake, na Ibrahimu alimpenda sana huyu baba. Sasa siku moja Ibrahimu akatamani sasa kijana wake aoe ambaye ni Isaka. Ibrahimu akaangalia katika nyumba yake kuna watu wenye hekima katika ukoo wao, kuna watu wazuri wenye heshima. Unajua nini? Ibrahimu akamwita ndugu yake, akamwita huyo mkuu wa nyumba yake ambaye alikuwa ni msimamizi. Ibrahimu wakati wa uzee wake alipomuita akamwambia, nataka kijana wangu aende akaoe. Sasa kama unaona Ibrahimu anaweka agano kati yake na yule baba, anamwambia naomba nikuapishe. Akamwambia weka mkono wako kwenye paja langu, kama kweli umeamua kwenda kuniletea binti miongoni mwa ukoo wangu, miongoni mwa ndugu zangu, na kama hutanidanganya, na ninakupa kiapo hiki, nenda unitafutie binti, kwa sababu kwetu. Yani Ibrahimu alifahamu kwamba vile watu wa kwao jinsi wanavyoenenda, na ndio maana alipendezwa nao. Alipopendezwa nao, basi akamwapisha yule mtu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 24 mstari wa 40 tunaangalia pale ule mstari wa 40, wakati yule mtu sasa Anamuuliza Ibrahim, je kama sintamuona? Ibrahim anamwambia hata kama usipomuona, lasha, hata kama ukimuona, kama utamuona kifungo hiki kitafunguliwa. Lakini pia ukimuona kifungo hiki pia kitafanyaje? Kitafunguliwa. Lakini lengo la Ibrahim alitaka Isaka aoe miongoni mwa jamaa zake. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Manake walikuwa wazuri, manake walikuwa ni watu wenye heshima, manake walimjua Mungu wa Ibrahimu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema mstari wa 39, yule jamaa anamuuliza, nikamwambia Bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Ndipo pale ule mstari wa 40 Ibrahim anamjibu anamwambia, akamwambia Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Unaona, Ibrahim alikuwa na haki ya kumcha Mungu. Tunaona hapa Ibrahim ananifurahisha sana, anamwambia jamaa, anamhakikishia, maana yake anajua malaika wa kutangulia mbele atafanikisha njia yake. Ibrahim alikuwa na ujasiri, alikuwa anafahamu kitu anakizungumza, maana alimjua Mungu wake.
Amen.
Akamwambia nenda. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anamwambia nenda? Alijua malaika wa kufanikisha njia yake atakuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yule baba alipotii, ndipo alipoenda anakutana na mwanamke mmoja, binti mrembo, binti mzuri mwenye heshima, akakutana naye kwenye kisima. Baba akiwa amechoka, ameketisha ngamia zake pale, binti anatokea. Oh, alipotokea yule binti akamlaki yule baba, akachotea ngamia zake maji. Hapo hapo yule baba anasema hakika huyu ndiye anayemfaa Isaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona sasa jinsi ambavyo malaika hawa waliofanikisha njia ya mtumwa wake na Ibrahimu kwa kumwendea Rebeka mkewe Rebeka ambaye ni mke wa Isaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumia malaika hawa ili akufanikishe mipango yako yote. Ni muhimu sana kuongozwa na malaika. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tutaangalia tena sehemu nyingine ya tatu, malaika wa kundi la tatu, malaika wa kukupeleka mahali ulipotengenezewa na Bwana. Kila mtu aliyezaliwa chini ya jua, kila mwanamume, kila mwanamke, kila mtu ana sehemu ambayo amekusudiwa kuwekwa. Yaani lazima uweze kuelewa. Ukiwaelewa hawa malaika watakuongoza namna ya kuweza kutembea katika njia ya kuongozwa na malaika. Ukifahamu mahali ambapo Bwana amekutengenezea, niwache nikwambie jioni ya leo, kubarikiwa ni muhimu sana.
Amen.
Kufanikiwa ni muhimu sana.
Amen.
Kuna watu unakuta wanaishi kwenye mikoa fulani, anafungua biashara yake kwenye kata fulani au kwenye wilaya fulani au kwenye kijiji fulani. Kumbe Mungu hajamwagiza afungue pale. Tangu alipofungua biashara yake pale ikafa. Kumbe Mungu hajakuandalia pale. Kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia ufungue ile biashara. Huenda huko Dar es Salaam ama huko Arusha ama huko mkoa mwingine wowote ule. Lakini jiulize, muulize Mungu, je, ni mapenzi ya Mungu wewe kukaa Arusha? Ni mapenzi ya Mungu wewe kukaa Dodoma? Ni mapenzi ya Mungu kukaa kwenye ule mkoa uliopo? Je, mahali ulipofungua biashara, je, kuna nguvu ya Mungu? Je, ni mapenzi ya Mungu? Kuna misingi gani pale? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tamani malaika hawa waulize, Bwana amekutuma, Bwana amenituma mimi wapi? Nikae wapi? Wapi sehemu yangu? Ndio maana hata Ibrahimu wakati wako na ndugu yake na Lutu, kuna wakati mwingine wale wafanyakazi waliokuwa wanachunga ng'ombe na zile kondoo walikuwa wanagombana sana kwa sababu ya wingi yale zile ng'ombe zikawa na changanyikana na mbuzi na makondoo yakawa mengi hivi. Kwa hiyo Mungu siku moja akaona hawa watu wanabarikiwa sana, wacha niwatenge. Akamwagiza mwingine aende huku kwenye bonde hili, mwingine aelekee huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaongoza watu.
Amen.
Na wewe tamani kujua mahali ulipo, je, ni mpango wa Mungu au sio mpango wa Mungu? Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kutumia kundi hili la malaika.
Amen.
Na ukiona umekaa mahali unafanikiwa, ujue hapo ndipo Mungu alipokukusudia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kuna watu wanaabudu mahali, wanakaa pale, lakini angalia maisha yao hayaendi, hayaendelei. Hana uwezo hata wa kukutana mchungaji wake ataongee naye. Hawezi pata muda yeye na pastor wake azungumze naye, amweleze shida moyo wake. Sikiliza nikwambie kitu, shituka kwenye akili yako na kwenye ufahamu wako. Lazima uelewe, je, hapa ndio Mungu amenitia? Mbona inakuwa ni ngumu sana kukutana mtumishi wangu?
Unapokuwa na mahitaji unaanza kutafuta manabii wengine. Mungu akusaidie jioni ya leo. Tafuta mahali ambapo Bwana yupo, mahali ambapo jina la Bwana lipo, mahali ambapo unaweza kuongea na baba yako na baba yako akakusikiliza. Sikiliza, kuna wakati mwingine mwanamke mmoja anaitwa Hana. Yule mwanamke alilia sana mbele za Bwana kwa ajili ya uzao wa watoto. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa akikaa hemani.
Amen.
Siku moja baba yake ambaye ni Eli akamuuliza mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini? Akamwambia, Bwana wangu, mimi si mwanamke mlevi, mimi ni mwanamke ambaye nina uhitaji na kaa hemani mwa Bwana siku zote. Sikiliza, kuna wakati ili Mungu akujibu ni muhimu sana hitaji lako lijulikane na babako wa kiroho ili aweze kuyabeba na kuyapeleka wapi?
Amen.
Kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Moja ya kanuni ya kuhani, moja ya kanuni ya mchungaji, moja ya kanuni ya nabii ni kuweza kuyachukua mahitaji ya mtoto wake, kuisikia shida yake, kuisikia matatizo yake. Anapoyachukua na kuyapeleka mbele za Mungu, hapo ndipo Mungu anaachilia majibu. Kwa sababu Mungu wetu no protocol. Wakati mwingine Mungu hawezi kukujibu, ni mpaka upeleke hitaji lako kwa kuhani wako. Ndio maana Hana alipofunguka mbele ya Eli, Eli akamwambia usiogope, kutoka leo utapata watoto. Wakati huo Hana alikuwa anapitia mahali pagumu sana. Penina alikuwa akimcheka, Penina alikuwa akimdharau kwa sababu alikuwa na uzao. Lakini punde tu alipofungua kinywa chake akamweleza kuhani shida ya moyo wake, akamweleza. Alipozungumza naye, hapo ndipo kuhani anampa mamlaka ya kwamba nenda kazae. Ndipo anaanza kupata mtoto wa kwanza aitwaye Samueli. Lakini tunaangalia wakati wa tatizo, wakati wa mapito, kuna wakati mwingine Hana ilimbidi aingie katika nadhiri, akamwambia Bwana, ukinitendea hili, ukinipa mtoto wa kiume, hakika nitamtoa awe mtumishi wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine ukipita kwenye majaribu, kwenye uhitaji, weka nadhiri kwa Bwana.
Amen.
Mwambie Bwana, ukinitendea 1 2 3, nitafanya 1 2 3. Bwana, ni kweli nimekosa kazi muda mrefu. Mwambie Bwana, nikipata kazi, mshahara wa kwanza wote nitakupatia wewe, nitatoa malimbuko yangu. Acha kuwa mnyimi. Ukiona Mungu anakupatia kwa vile ambavyo ulivyomwomba, ile sehemu ya kwanza anayokupatia huwa ni mbegu ya Mungu. Usiitumie. Unapoitumia ile sehemu ya kwanza, maana yake umeua mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unapoyapeleka mbele za Mungu, Biblia inazungumza pale kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3, anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko na kwa mali zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utabarikiwa.
Amen.
Anasema ghala lako litajazwa, litaongezeka. Natamani pale nikusomee vizuri kwenye Mithali. Sijui kwa nini Mungu anazungumza maneno haya katika jioni hii ya leo katika mlima wa maombi. Tunazungumza habari za malaika, lakini Mungu ananipeleka mahali. Mungu ananipeleka mahali. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja, umuhimu wa kumtolea Mungu sehemu ile ambayo ni ya malimbuko. Ni muhimu sana kwenye maisha yako. Natamani sana, natamani sana uelewe. Cha nikuonesha hapa kwenye Mithali sura ya 3. Anasema kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Unapomcha Mungu unajiepusha na uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anasema hivi, unapomcha Mungu itakuwa afya mwilini mwako,
Amen.
Amen.
mwilini pako, na mafuta mifupani mwako.
Amen.
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako, mstari wa 9 pale, na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, ili ghala zako zijazwe, unapokuwa na mahitaji ya kazi, umetuma hitaji lako kwa mtumishi, ukatuma kwa nabii, kwa kuhani, ukatuma kwa apostle, kwa mwalimu, kwa mwinjilisti, ukaombewa na Mungu akafanya muujiza. Ile sehemu ya kwanza ni limbuko la Bwana. Peleka mahali ambapo muujiza wako umetokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usile. Unapokula maana yake unafunga ghala yako, unafunga password yako ya kufanikiwa kwako, unaipoteza namba yako ya siri, namba yako ya siri ya kufanikiwa punde tu pale ambapo Mungu anapokujibu juu ya Hitaji la kazi, namba yako ya siri ni ile sehemu yako ya limbuko ya kwanza, sehemu yako ya limbuko ya kwanza ichukue, ipeleke madhabahuni. Hapo Mungu atakaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu atabariki maisha yako. Mungu atabariki na ghala zako zitaongezeka.
Amen.
Mtu mmoja asema amen.
Amen. Amen.
Sasa malaika wa kupeleka mahali ulipotengenezwa na Bwana. Kitabu cha Kutoka 23:20 hadi 23. Tunaendelea pale. Anasema tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jifunze, anasema jitunze mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu. Lakini ukisikiza sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafasiri nyingine kwamba malaika ni mjumbe, na mjumbe ni mimi, niko hapa mbele yako. Mimi ndio nabii ambaye Bwana amenituma kwa habari ya hitaji lako. Mimi ndio kuhani ambaye Bwana ameniagiza nikuletee ujumbe huu wa leo. Kwa moja ya kitu ambacho kinamfanikisha mwanadamu, ambacho kinamfanikisha mtu aliyeokoka, ni kile ambacho anayasikiliza maagizo ya mjumbe kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa tafasiri ya malaika ni mjumbe mwenye kuleta majibu.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimekuletea majibu yako ya kwamba ukijitunza mbele ya malaika, ukiyasikiliza maagizo yako kwa bidii, ndivyo utakavyofanikiwa sana. Na kutabiria jioni ya leo ufanikiwe sana.
Amen. Amen.
Isikize sauti ile ambayo Mungu anaizungumza ndani ya kuhani wake. Hapo ndipo utapata neema ya kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye ile mithali ukisoma vizuri utaona kuna mahali panasema hivi, mwanangu, uisikize sauti ya baba yako sana, ndivyo utakavyofanikiwa sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anasema utakapoisikiza sauti hiyo, usipomtia kasirani.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanadharau manabii, wanadharau mitume. Hata mimi naweza kuomba. Ni kweli unaweza kuomba. Kamuulize Hana. Hana alikuwa anaomba, lakini sikiliza, kama si kutoa shida yake mbele ya Eli, hata kama nabii wako yukoje, hata kama yukoje, hata kama umwelewi, sikiliza, imradi Bwana amempa madhabahu, Bwana amempa na ukamthibitisha Mungu kwamba ndani ya mtumishi huyu yuko Mungu, usidharau. Bwana asifiwe sana. Hata kama una hela kiasi gani, hata kama unafanya kazi kiasi gani, hata kama una majumba kiasi gani, hata kama una magari kiasi gani, usidharau kuhani wako.
Amen.
Ndiye aliyebeba hatima ya maisha yako, ndiye aliyebeba, kwa sababu tunamwona Musa.
Amen.
Musa ndiye aliyewavusha wana wa Israeli. Kama si Musa, wana wa Israeli wasingevuka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini?
Amen.
Mungu aliweka funguo za kuwavusha wana wa Israeli. Na ndio maana alipofika katikati, karibu na bahari ya Shamu, tunaona nyuma yake kuna jeshi linakuja, lakini mbele kuna bahari. Sasa wavukeje? Hawana namna ya kuvuka, walimtegemea Musa, na Musa akawa Mungu kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa jioni ya leo nakufundisha jinsi ya kujisimamia, lakini nakufundisha pia jinsi ya kuwaheshimu makuhani wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu anasema usipomtia kasirani, maana yake usipokuwa na kiburi, maana yake ukiyashika maagizo, ukiyashika maelekezo vizuri, hapo ndipo utapata fursa ya Mungu kuwa adui wa adui zako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unabarikiwa unaweza ukasema amina yenye nguvu.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, anasema na mtesi wa hawa kutesao, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori. Sikiliza, utaenda kwenye makabila mbalimbali, haijalishi wao wana umaarufu wa kichawi. Hapa anazungumza kwa Mwamori, Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Hawa makabila yote yalikuwa ni wachawi, walikuwa ni wachawi. Yaani wakuwa mkono wa Mungu uko na wewe popote ambapo Mungu atakutuma, hata kama ni Sumbawanga, hata kama ni Gamboshi, wewe nenda, maana Mungu anasema hivi, ataagiza malaika wakufikishe mahali ambapo Bwana alipokutengenezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia raha sana jioni ya leo kuzungumza na wewe unayenitazama mahali hapa, maana iko neema juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Popote ambapo Mungu amekuagiza kwenda, hapo ndipo palipo na hatima yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni ndoa, iko ndoa Mungu amekusudia uwe nayo, lakini kuna adui anazuia. Nasema hivi leo Awe adui wa adui zako.
Amen.
Haleluya. Iko kazi ambayo Mungu amekusudia uwe nayo nzuri, lakini mipango ya adui kazi yake ni kukuzuia. Nasema hivi leo Mungu awe adui wa adui zako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Iko biashara ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, lakini kuna uadui ambao hautaki kuona biashara yako inachanua. Nasema hivi leo Mungu awe adui wa adui waliokaa kwenye biashara yako.
Amen.
Iko huduma ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako uwe nayo, lakini adui hataki kuona unachanua. Nasema jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana awe adui wa adui aliyekaa kwenye huduma yako. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo lingine ambalo tutaangalia jioni ya leo ni kundi la nne nafikiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kundi la nne wa malaika wa kukusanya.
Amen.
Tunatuma malaika wa kukusanya. Lazima ujifunze kutembea na malaika hawa wa kundi la nne wa kukusanya. Umefungua biashara yako. Umefungua biashara yako na una biashara yako haiendi. Ina mwezi, ina miaka miwili, iko pale pale. Agiza malaika wa kukusanyia wateja kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, waje waione biashara. Kumbuka, sikiliza, unapokuwa na uadui, ukifungua tu biashara, shetani huwa anakuwa na kanuni ya kuleta uongo. Anaweza akaandika mbele ya duka yako kwamba hakuna duka. Anaweza akaandika maneno kwamba hapa kumefungwa. Kuna siku nitakuelekeza na nitakuonesha mbinu za ufalme wa giza vile ambavyo zinafanya kazi kwa siri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa tu umefungua jirani duka wewe na jirani yako. Jirani yako hajaokoka, wewe umeokoka. Lakini yeye anauza, wewe huuzi. Tambua ya kwamba kuna maneno yametamkwa pale. Kwa hiyo lazima uagize malaika kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini ili wakuletee wateja watakaoweza kununua biashara hiyo. Tujifunze kwa Yesu hapa Marko 13 mstari wa 27. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Unaona Yesu Kristo siku ya mwisho wakati atakuja duniani kutulaki watakatifu tuliookoka, na ninyi ni miongoni mwao, maana mbingu nitaiona kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu anasema hiyo siku ataagiza malaika. Yeye mwenyewe Yesu Kristo mwenyewe hangaiki mwenyewe, anaagiza nani? Malaika. Sasa kama Mungu amekupa mamlaka ya kuagiza malaika, si uagize wakukusanyia wateja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie kitu, tumia njia hii utabarikiwa sana. Tumia njia hii utafanikiwa sana. Nasema hivi, uwe una hardware, una biashara ya chips, wewe una biashara ya mboga, imradi umeweza kujua umuhimu wa biashara yako, tumia hiyo biashara, tumia hiyo njia ya malaika, nao watakufanikisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini malaika wa kundi la tano ni malaika wa kukutenga. Lazima uwe na uwezo wa kuongea na malaika wa kutenge na maadui.
Amen.
Nasema na mtu mmoja, sema amina tena.
Amen.
Nasema na mwenye uhai mmoja aseme amen.
Amen.
Malaika wa kukutenga. Unamtuma malaika huyu akutenge na maadui, akutenge na mateso, akutenge na magonjwa na umaskini. Sio unafanya biashara unamalizia pesa yako kwenye magonjwa. Mara hujakaa sawa, una 100,000 mfukoni, mara umesikia msiba, mara umesikia nani kapata ajali, mara huyu anaumwa magonjwa gani, mara huyu ana kansa, mara huyu ana tezi dume. Kataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie malaika nitenge na magonjwa. Hela yako si ya kupeleka kwenye magonjwa. Hela yako ni ya kumtumikia nayo Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuzidisha jioni ya leo.
Amen.
Tumia njia ya malaika utafika mbali. Tuangalie Yesu Kristo hapa anazungumza nini? Kwenye Mathayo 13:49 anasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho. Kuna watu wanasemaga hivi, wanasemaga kuna mfano mmoja niwahi kusikiaga mtu mmoja anasema hivi, nilikuwa namhubiria Injili. Anaambia mchungaji, mimi siku ya mwisho Mungu anisaidie hiyo parapanda ikilia, niwe nimekaa na wewe, ili parapanda ikilia nikiona unaenda mbinguni ning'ang'anie mguu. Nikasema wewe sikiliza, siku ile ya parapanda inakuwa ni siku ya hatari. Hamna kung'ang'ania mguu wa mtu mwingine. Yaani ndio maana hata tukienda kaburini, kuna juzi nilisema hivi, kuna mwisho wa dunia kama aina tatu. Kuna mwisho wa dunia wa kwanza ni mtu mwenyewe kufa. Kufa na ikawa huo ndio mwisho wako wa dunia. Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Hurudi kutubu mwanangu, hurudi duniani. Lakini mwisho wa dunia mwingine wa pili ni ule ambao kila mtu ataisikia parapanda. Nilizungumza kabisa awali kabisa mara pale sehemu ya kwanza wakati nazungumza somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwisho wa dunia wa tatu ni pale ambapo parapanda imelia, watu wamenyakuliwa. Sasa wengine wamefanyaje? Wamebaki. Sasa mchapa ya mnyama inaanza kufanya kazi, alafu Kristo atakuwa amekaa na sisi miaka mingapi?
Miaka 1000 ya furaha mwanangu. Yaani ni kusherekea tu, maana yake mbingu itashushwa.
Amen. Amen.
Ina maana mimi siku ile mimi nitakuwa mtu mkubwa sana kule mbinguni.
Amen.
Maana nitakuwa yamkini naomba sana nikae karibu na Yesu Kristo, niwe self service pale. Niwe nawasevia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tamani sana hiyo siku iwe siku yako.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wale waliosalia yani ndipo watajiokoa kwa damu yao.
Amen.
Shetani anakuja anakuambia nikukate mkono, atakuuliza unampenda shetani au unampenda Yesu? Ukisema tu Yesu unakatwa. Na sasa hiyo kifo kimanyaje? Kimeondolewa. Usitamani. Leo tunazungumza tu, lakini nakwambia hivi, kama kweli unaweza kuhimili, hebu chukua mkono wako sahihi hapa. Washa jiko la gesi pale. Ingiza tu kidole dakika moja tuone kama kweli wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke. Hebu kweli nenda. Kwa hiyo usitamani hii ghadhabu ya Mungu. Tamani kumpa Yesu maisha wakati ungali mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia kundi hili la malaika watano ili kukutenga na maadui, kukutenga na magonjwa, kukutenga na laana za kwenu.
Amen.
Kama zilikuwepo ziwe zimebakia huko huko, lakini na pia wewe uliokoka una uwezo wa kuziondoa laana kwenye ukoo wenu. Ndio maana Mungu amekuita wewe ndio Musa wa hiyo familia. Kwa hiyo usikae kwa uzembe uzembe, simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea kwa imani, tembea kwa viwango vingine vikubwa, tembea kifua mbele ukijiamini, maana wewe ndio Musa wa familia yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akutenge na magonjwa.
Amen.
Mungu akutenge na maadui. Mungu akutenge na mateso.
Amen.
Mungu akutenge na umaskini.
Amen. Amen.
Mungu akutenge na manuksi. Mungu akutenge na balaa.
Amen. Amen.
Mungu akutenge na wachawi. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kundi lingine ni kundi la malaika, malaika hawa, kundi la sita, malaika wa kukuamsha.
Amen.
Haleluya. Kila mmoja najua hapa huwa anapanga njia zake kwamba aenendeje asubuhi kunapokucha, mchana kutwa, jioni hata usiku.
Amen.
Kwa kila mtu ana njia yake. Tunaangalia hapa hivi, anasema malaika wa kukuamsha. Zakaria 4 mstari wa kwanza na nitasoma pale kwa jina la Yesu. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Malaika aliyesema naye mara ya pili. Huyu ni Daniel. Daniel katika maono yake Mungu alitaka kumuonesha habari za nyakati za mwisho. Kwa hiyo na wewe tamani, na hili andiko utaliona pale kwenye kitabu cha Danieli 8 mstari wa 18 pale. Utajifunza kuna kitu kiko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa kukuamsha.
Amina.
Kumbe mara ya kwanza unaweza ukaamshwa, ukaambiwa omba. Na Mungu na malaika huwa ni waajabu. Huwa wanaamsha watu kwa njia ya ishara hizi. Hizi labda usiku umelala. Unapoamshwa usiku, labda ulipanga uamke kuomba saa 8, lakini ghafla unaamshwa saa 7. Usisubirie mpaka muda ambao wewe umepanga kuomba. Muda ule ambao umeamshwa saa 7, hiyo ndio ratiba ya Roho Mtakatifu ambayo alimwagiza malaika aje akuamshe ili uombe. Unapoomba wakati mwingine hata hujui hata unaombea nini. Kumbe unapoomba kuna mtu unamponya. Unapoomba kuna ajali unaziepusha.
Amen.
Unapoomba kuna wachawi unawaharibia njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tumia malaika wa utelezi kupiga njia za wachawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana hao malaika watembee na wewe ili wakujulishe kesho yako ina nini, kesho yako imebeba nini.
Amen. Amen.
Kama kuna ajali unaweza ukaipiga ile ajali kwa sababu umetii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukinifuatilia vizuri, ukinisikiliza vizuri, utaweza kuwa mwombaji mzuri na utaweza kushughulikia tatizo lako mwenyewe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuamka hata usiku ukaomba pasipo kuwepo na mchungaji, pasipo kumpigia mchungaji simu. Mchungaji, kuna hivi nimesikia. Ukisikia hata wachawi wanatua juu ya nyumba yako. Kuna watu wengine hapa ni maridadi sana kwa kuogopa bundi, wengine wanaogopa nyoka. Yaani nakwambia hapa kuna wengine wamesema leo usiku wataomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanaogopa nyoka. Unaogopaje nyoka wakati Bwana amekupatia pale mamlaka, amekwambia utakanyaga mwana simba na simba na mwana simba na joka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiogope, kanyaga kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Biblia inasema akiogopacho mtu kitafanyaje? Kitamkuta.
Amzuru.
Kitamkuta. Yaani wewe natamani imani yangu ihamie kwako. Kwa jina la Yesu ihamie kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Beba imani. Malaika wengine ni kundi la saba, malaika wa taarifa njema. Sema amen.
Amen. Amen.
Namuona mtu mmoja akipewa taarifa njema.
Amen.
Nasema hivi, na kuona ukipewa taarifa njema.
Amen.
Amen.
Mwaka huu utapewa taarifa njema mwanangu. Taarifa njema ya biashara kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Taarifa njema ya mtaji kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Taarifa njema ya ndoa kwenye maisha yako aliye hai.
Amen.
Nakwambia kama hujawahi kuitwa sweetheart, mwaka huu utaitwa sweetheart kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna wengine hapa mwanangu, hata siku ya Valentine Day hawajapewa hata lollipop. Nakwambia hivi, kwa neno la kinabii, kutoka sasa utapewa lollipop na kitenge kitakuja.
Amen.
Na nyama itakuja.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na upendo wa Mungu utaongezeka. Na mwagiza wa malaika wa taarifa njema aje mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wow, wow, wow.
Oh, hallelujah.
Tukisoma kitabu cha Mathayo pale, Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili, Bwana nipe kufungua Biblia haraka haraka nikufundishe, nikupeleke mahali ambapo unapatamani. Unaweza ukalike, unaweza ukazungumza kitu jinsi ambavyo unabarikiwa kupitia masomo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa 13. Nataka nikuletee habari za malaika. Malaika wa habari njema au wa taarifa njema. Anasema mstari wa 13. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Pointi hapa ni kumchukua mtoto aliyekuwa anatafutwa ni mtoto. Tunaona hapa Yusufu alikuwa na uhusiano na malaika, hata kwenye ndoto anamtokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usisubiri kutokewa live. Wakati mwingine ukiwa na connection kati yako na Mungu, malaika ana uwezo wa kuzungumza na wewe katika ndoto. Hapa najifunza kitu kimoja. Wakati fulani hivi Daudi alipewa unabii juu ya kumzaa mtoto atakayekuwa na starehe sana ambaye ni Sulemani. Bwana asifiwe sana. Sulemani alipozaliwa alikuwa ni mfalme, na mfalme huyu alipenda starehe sana, na hiyo ilitabiriwa katika ulimwengu wa roho. Malaika anamtokea, Mungu anamuuliza, hebu sema nini ambacho unakitaka? Sulemani anazungumza, mimi nataka unipe hekima nijue kuwaongoza watu wasiosoma na waliosoma, wenye maarifa na wasio maarifa. Tunaona hekima ya kwanza, mwanamke mmoja mjanja na mwingine mjinga. Mmoja amezaa, wale wanawake wanapenda kulala mpaka wanalia watoto wao. Hiyo nayo ni roho. Hiyo ni roho ya uuaji, uikatae kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanamke mmoja amelala, akamlalia mtoto akamua. Alafu walikuwa wanakaa chumba kimoja wote. Sasa watoto wote walikuwa ni wadogo. Huyu kalalia mtoto kafa. Alipoamka usiku yule mwanamke, mimi nilimuona siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipoamka akachukua mtoto aliyekufa akamsogezea yule ambaye hajafanya nini?
Hajafa.
Hajaua. Na yule Bwana asifiwe sana. Alipoamka asubuhi anasema yule mjanja akaangalia mtoto wake akasema, mbona huyu si mtoto wangu? Mbona sura na kichwa, mbona sio yule mtoto ambaye mimi nimemzaa? Mbona huyu mtoto wangu mbona kama ni wa ukoo fulani vile? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watoto kwenye koo, kuna namna ambavyo wanarisi, wengine vichwa vikubwa, wengine miguu imekaa hivi, wengine macho. Kwa hiyo yeye akaangalia, mbona macho na miguu mbona sio yenyewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaangalia, lakini huyu aliyeua akasema, wewe huyu ni mtoto wangu. Sasa hapo afanye nini? Waende kwa mfalme. Mfalme alipofika akasema, Mungu nilikuomba hekima. Mungu Sulemani alipomwomba Mungu hekima, Mungu akamwambia hata kile ambacho hujaomba nafanyaje? Nakupatia. Akampa utajiri. Mwanangu, uwe ukiwa na hekima utajiri utakuja juu yako.
Amen.
Unajua kwa nini watu wengi hawabarikiwi? Hasa vijana wanaoombaga baraka Mungu awabariki.
Apokea.
Mungu akiangalia mioyo yako, moyo wako jinsi ulivyo, kwamba leo Mungu akikubariki gari, unaweza kupita njiani, utawatemea hata watu mate, hutawasalimia, hata kushusha kioo chako cha gari hutashusha. Ndio maana Mungu akupi, anakuacha uwe mzee kwanza kidogo, uwe mzee uhenye kidogo ndio aje akupe. Lakini kama ndani yako umezibeba hekima kama za Suleiman, Mungu atakubariki sana. Kubarikiwa na Mungu si jambo gumu, ni jambo jepesi sana.
Amen. Amen.
Lakini anapotazama moyo wako anaona huyu anaweza kaua watu huyu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anakucheleweshea, ndio maana anakupatia tu riziki. Wewe mwenyewe ni shahidi, tangu ulipopata hata ule mshahara 700,000, 500,000, unaongea na watu sasa hivi, hata ninyi mabinti mkikaa ofisini mkizungazunguka hivi mnakuwa na roho mbaya. Wacha kuwa na roho mbaya kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Simama na Bwana. Jifunze kutembea na watu vizuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile kazi itaisha, lakini Mungu hataisha milele na daima. Kuwa na uhusiano na Mungu ili akufundishe jinsi ya kutembea katika kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona sasa hekima ya kwanza, nataka nimalizie kisa hiki, nimalizie historia hii. Tunaona hekima ya kwanza, yule mwanamke mjanja akakimbilia kwa mfalme. Alipoenda akamwambia, bwana wangu, mimi nilizaa mtoto, mimi na mwanamke ambaye tunakaa chumba kimoja, lakini huyu kawa mtoto wake, sasa amekuja kugeukia wa kwangu. Mfalme akatafakari akasema, sasa hapa huyu anasema wa kwake, huyu anasema wa kwake, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Hivi kwa mfano niseme kwamba wa kwangu na wewe wa Bwana Yesu asifiwe sana.
Wa kwangu. Amen.
Wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu.
Wa kwangu. Wa kwangu. Wa kwangu.
Mfalme akaamua. Sasa jamani, leteni panga. Panga likaletwa. Si wa kwako. Mfalme akasema sasa hapa kilichopo ni hiki, nini kifanyike? Nataka niwagawanishie mtoto. Wewe utamjua mwenye mtoto. Nakwambia utumbo ulikata tumboni. Akasema mfalme, kama ni hivyo mwachie tu ale, mimi sitaki uwe mtoto wangu. Mfalme akajua akasema, oh, huyu ndio mwenye nini? Mwenye mtoto. Mpige Yesu makofi aliye hai. Haleluya, haleluya. Huyo ndio mwenye mtoto. Na jioni ya leo kitu chako hakitapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Thamani yako haitapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe watumishi wenye hekima katika jina la Yesu aliye hai. Watakao kuongoza mpaka kwenye hatima yake katika jina la Yesu aliye hai. Naiona hatima yako ikitimia kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo nguvu ya Mungu ikae na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Utaomba yatathibitika maneno yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na mbingu zitakusikia kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka na mtu mmoja kwamba mbingu zikusikie jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa sababu Mungu unaachilia kibali kikuu kwa kila mmoja anayetazama saa hii.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la Bwana ni tamu sana. Malaika wa taarifa njema waje kwako jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema hivi, kama uliomba kazi muda mrefu, tarajia kazi yako.
Amen.
Kutoka maombi ya Mlima Sakila jijini Arusha, natamka.